Tuelekee pwani sasa ambapo vitengo vya usalama mjini Mombasa vimekaza kamba kukabiliana na makundi haramu yanayowahangaisha wenyeji. Makundi hatari yanadaiwa kuwakata watu kwa panga, hali ambayo kulingana na kamishna wa Mombasa Gilbert Kitiyo yanafaa kudhibitiwa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Fatuma Bugu ana taarifa hiyo kwa kina.
Utovu wa usalama unaendelea kushuhudiwa mjini Mombasa, hasa maeneo ya Kisauni na Likoni.
Unaona wiki mbili iliyopita walikata watu hapa Likoni na tungependa iendelee hivyo. Wenyeji wanasema kuna vikundi zaidi ya 16, lakini tunajua wengi sio active wakati huu. Lakini ile fear yetu ni kwamba labda warudi wakuwa active wakati tunakaribia siasa. Hiyo ndio maana tunataka kusisuppress.
Wakuu wa usalama sasa wanajizatiti kukabiliana na makundi hayo hatari, hasa tunapoelekea uchaguzi mkuu mwakani.
Tulitaka tujue kiini haswa ni nini na suluhisho ni nini ambayo tunaweza kufanya. Na leo nimeeleza wale machifu kwamba ni sharti wachukue jukumu hilo kwa njia ambayo inafaa zaidi. Lakini tungependa chief sana ashirikiana na wananchi na pia wale peace committee na maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba hao vijana ambao wanahangaisha watu wamechukuliwa hatua ambazo ni za kisheria.
Aidha, wakazi pia wametakiwa kuhakikisha ushirikiano wao wa dhati ili kufanikisha hatua ya kudhibiti makundi hayo kwa wakati.
Hiyo itakuwa ni permanent solution, kwa sababu wale vijana wanakaa pale nyumbani, wanaishi pale na ni watoto wao. Kwa hivyo ile community wakiwa wakali, wale vijana hawezi fanya hivyo, they will be disciplined. Lakini wale jamii wakiwa cover, wakiwafanyia cover, wataendelea kuumiza watu. Ile kitu tunahitaji kutoka community ni information.
Yamkini baadhi ya vijana hao wamejirudi na kujisalimisha kwa maafisa polisi, hali ambayo imetoa matumaini ya mwamko mpya wa usalama. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.